Umeshawahi kujiuliza kwa nini Mungu alikubali sadaka ya Abili na akaikataa sadaka ya Kaini? Umeshawahi kujiuliza swali kama hilo? Kwenye historia ya Kaini, wengi wanaulizaga swali moja ambalo ni maarufu sana, kuwa Kaini alivyoenda kuoa alimuoa nani wakati duniani walikuwepo watu watatu? Hili tutalijibu siku nyingine, lakini leo tuangalie kwa ufupi kabisa kwa nini Mungu alikataa au hakuitakabali sadaka ya Kaini, lakini akaitakabali sadaka ya Habili ndugu yake. Kabla kuendelea, naomba tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema na nukuu, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi kwa Bwana. Habili ndugu yake naye akaleta wazao wa kwanza, kwa sababu alikuwa ni mfugaji wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali kwa sadaka yake. Kaini akakabizika sana, uso wake ukakunjamana. Hapo kuna vitu kama viwili tunaviona. Cha kwanza, kwa nini Habili aliamua kutoa wazao wake wa kwanza? Jibu utasema obvious ni kwa sababu tu alikuwa anafuga. Hasha. Na kwa nini Kaini alitoa kitu kingine tofauti na ndugu yake Habili? Jibu litakuwa obvious, utasema ni kwa sababu alikuwa mkulima. Lakini sivyo hivyo, hii kitu kipo tofauti kabisa na sisi tunavyodhani. Ukumbuke kabla ya tukio hili, hapo nyuma kidogo, Adam na Eva walikuwa wameshaanguka, wameshatoka kwenye uwepo wa Mungu, wameshatenda dhambi, wameshafanya kinyume na vile Mungu alivyokuwa amewaagiza kwa kutokusikiliza sauti ya Mungu na kuitii sauti ya Ibilisi. Walipofanya lile kosa, Biblia inasema uwepo wa Mungu ukawatoka, wakajiona wapo uchi, wakajifunika kwa majani ya miti. Biblia inaendelea kusema wakiwa katika hali hiyo ya oga ya hofu, Mungu akaja wakati wa jua kupunga, akamchinja mnyama, akamvua ngozi yule mnyama, akawafunika, akatoa yale mavazi ya miti waliojifunika, akawafunika na ngozi ya mnyama kama ishara ya ukombozi, kama ishara ya upatanisho wa muda kati ya Mungu na wanadamu. Kile kitu Adamu aliendelea kufundisha familia yake jinsi ya kupatana na Mungu, jinsi ya kuendelea kureconcile na Mungu. Sijui tunaelewana hapo. Kwa hiyo Habili na Kaini walikuwa wamefundishwa hivyo vitu, walikuwa wanajua kilichotokea kabla wao hawajazaliwa, walikuwa wanajua kwamba tayari wameshafanya dhambi, walikuwa wanajua tayari hawapo katika mapatano mazuri na Mungu, walikuwa wanatambua hayo. Lakini japokuwa walikuwa wanatambua hayo, lakini bado nao wakaamua kufanya kinyume na matakwa ya Mungu. Twende taratibu, utanielewa. Mungu anamwagiza Adam, anamwambia usile tunda la mti huu. Adam anaitii sauti ya shetani, anakula lile tunda. Mungu anapata ghadhabu, anatoa laana. Lakini kati ya zile laana bado Mungu anafanya reconciliation, upatanisho kati yake yeye na nani? Na mwanadamu, kwa kumchinja mnyama na kumfunika Adam na mkewe yale mavazi ya mnyama kama ishara ya upatanisho kati yake yeye na mwanadamu. Sasa swali bado lipo pale pale. Sasa kwa nini Mungu huku mbele anaikubali sadaka ya Kaini, ya Habili, na anaikataa sadaka ya Kaini? Nimekwambia Adamu aliwafundisha watoto wake namna ya utoaji wa sadaka, namna na maana ya ile sadaka mbele za Mungu. Unapotoa mnyama mbele za Mungu kipindi kile ilikuwa kwanza unakubali kwamba ulianguka kwenye dhambi. Cha pili, ulikuwa unakubali ya kwamba unahitaji upatanisho kati yako wewe na Mungu. Cha tatu, ilikuwa unakubali kama Mungu ndiye aliyotoa zile instruction, yale maelekezo ya namna ya kufanya ili kuwa naye tena karibu. Ukifanya kinyume, maana yake unakataa kwanza hujafanya dhambi.
Moja. Mbili, unakataa ule upatanisho wa Mungu. Tatu, unaamini kwa matendo yako wewe tofauti na yale maagizo ya Mungu unaweza ukampendeza Mungu. Na hivyo ndivyo alivyofanya Kaini. Kaini alikuwa mkulima, lakini alikuwa anajua fika kabisa Mungu tunapatana naye kwa damu. Mungu tunapatana naye kwa damu. Na Biblia haijatuweka wazi ya kwamba ile ilikuwa ni sadaka ya ngapi wale watu kutoa. Yamkini walikuwa ni wazoefu wa kutoa sadaka. Lakini siku hii tu hawa wakaamua kufanya tofauti. Kaini akaamua kupeleka kitu kingine ambacho aliamini kitakuwa bora zaidi machoni kwa Mungu kuliko maagizo yake. Mungu amekuagiza fanya hiki, lakini wewe umetafuta vitu vyako ambavyo umehisi machoni mwako ni bora zaidi kuliko maagizo ya Mungu ukavifanya. Kuna msemo unasema, it can be a very good idea but not a God idea. Linaweza likawa wazo zuri sana machoni pako, lakini likawa sio wazo la Mungu, likawa ni wazo la kupeleka shimoni kwenye maangamizi. Sasa sadaka ya Kaini ilikataliwa kwa sababu zifuatazo. Zifuatazo ndio hizi sababu kwa nini Mungu alikataa sadaka ya Kaini. Ya kwanza kabisa, Kaini kwa utoaji wa ile sadaka kutoka kwenye shamba, sadaka ya kutoka kwenye kilimo, alikuwa anakataa, alikataa kama dhambi imemtenganisha yeye na Mungu. Kwa sababu kama angekubali dhambi imemtenganisha yeye na Mungu, asingetoa sadaka kutoka kwenye shamba. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu tayari Mungu ameshailani ardhi. Tayari ameshasema ardhi itatoa miba. Na yeye kwa miguu yake na mikono yake ameenda kutoa sadaka ile ile ambayo Mungu ameilaani. Kwa anakuwa moja kwa moja amekataa kama Mungu dhambi imewatenganisha wao na Mungu. Cha pili, anakuwa amekataa reconciliation na Mungu. Amekataa kufanya ukaribu mwingine na Mungu. Nadhani ndio Kiswahili kizuri zaidi. Sawa? Sababu ya tatu, Kaini kwa kutoa sadaka ya kilimo alikuwa anambishia Mungu kwamba kifo sio substitute ya dhambi zetu tulizozifanya. Yaani kule Mungu ulipomuua mnyama ili wavishe baba zetu ngozi, ulikosea. Mungu ungechukua tu majani ya mimea, ungechukua tu majani ya mahindi na ukatengenezea nguo. Mungu umekosea. Sawa? Cha nne, Kaini alikuwa anakaidi kwa ardhi Mungu ameilaani. Si tunaelewana hapo? Mungu ameilaani ardhi, bado akaenda kutumia ardhi. Manake anayekataa Mungu hajailaani ardhi. Anafanya kinyume na Mungu. Na cha tano au cha sita, Kaini alikuwa anakataa kama kuna andiko linasema mshahara wa dhambi ni mauti, na Mungu alishasema Eden kuwa mshahara wa dhambi mliofanya mtakufa. Kwa kufanya vile, Kaini alikuwa anapingana hilo andiko kwamba mshahara wa dhambi sio mauti, na ndio maana mimi siwezi kutoa ng'ombe, siwezi kutoa ndama, siwezi kumwaga damu ili iwe upatanisho kati yangu mimi na wewe Mungu. Mimi nitatoa mahindi, nitatoa miogo, nitatoa tambi. Si tunaelewana hapo? Kwa hiyo kwa kutoa sadaka ile, Kaini alikuwa amefanya hayo mambo ambayo kwa Mungu yalikuwa chukizo. Mungu akaikataa sadaka ya Kaini. Mungu akaikataa sadaka ya Kaini kwa sababu kwa maksudi, willingly, ameamua kwenda kinyume na Mungu. Kwa kuona amelima mashamba mazuri, akaona mahindi yake ni mazuri sana, akaona matakapela yake ni mazuri sana, akaona haya yatampendeza Mungu kuliko alichokisema Mungu. Si tunaelewana? Hichi kitu kilijirudia wakati wa Samueli, Nabii Samueli. Mungu aliwatuma Israeli akasema, nendeni mkapigane vita, lakini msijichukulie kitu chochote, msichukue mateka hawa na hawa na hawa. Walipoenda kupigana vita, walipofika kule wakaona wanawake ni wazuri, wakaona kuna ng'ombe wazuri, kuna binti wazuri, wakasema tuwachukue hawa, hata Mungu akiwaona atafurahi kwa sababu tumekuja nao, ni wazuri mno. Wakawa wameenda kinyume na Mungu. Mungu akachukia, akawaadhibu. Sisi tunaelewana? Na akasema kwenye maandiko, Mungu, kuniabudu mimi ni bora kuliko sadaka.
Mimi sipendi sadaka kama ninavyopenda kunitii. Utii ni bora kuliko sadaka. Kumtii Mungu kunaanza, afu mengine yanafuata. Kaini akafanya kinyume nayo yote. Kwa mapenzi yake, kwa akili zake, kwa utashi wake, akaamua kufuata ufahamu wake, akaacha ufahamu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi ndio sababu kwa nini Mungu alikataa sadaka ya Kaini. Kaini alikuwa anakataa kwa wao hawajafanya dhambi. Kaini alikuwa anakataa upatanisho wa Mungu. Kaini alikuwa anakataa kwa ardhi haijalaaniwa. Kaini alikuwa anakataa kama kifo sio substitute ya dhambi tulizozifanya. Lakini ndugu yake Abel hakufanya hivyo. Abel alikubali kuwa amekosa, alikubali kuwa ni mwenye dhambi, alikubali kuwa dhambi imemtenganisha yeye na Mungu, alikubali kwamba ni lazima mtu afe ili ile mzigo wa dhambi utolewe. Ndipo akamchinjia Mungu mnyama, akamwaga damu, akafanya upatanisho kati yake yeye na Mungu, na Mungu akamtakabali. Siku nyingine tutaangalia kwa undani ni kwa nini Mungu alitakabali sadaka ya Abel sasa na akaikataa sadaka ya Kaini. Barikiwe sana.